Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Naitwa Hamidu Shabani na Hembe, mwalimu wa bidhaa za ngozi katika chuo cha VETA Dakawa. Nipo hapa katika banda hili la VETA kwa ajili ya kuwasilisha bidhaa mbalimbali ambazo zimetengenezwa walimu pamoja na wanafunzi kwa ajili ya kuja kuwaonyesha Watanzania kujua nini kinachofanywa na mamlaka hii ya ufundi stadi kwa ajili yao. Vile vile niseme kwamba bidhaa hizi za ngozi pale zamani zilikuwa zikiwa hazitambuliki sana, watu walikuwa wameconcentrate sana ama wametizama sana macho kwa vitu vya kutoka nje ikiwemo mitumba. Na vile vile niseme kwa sasa hivi kwamba watu sasa wanaendelea na mwamko kwa jitihada za mamlaka hii kujitangaza na kuwaelimisha, lakini pia viongozi wa serikali kuchukua umuhimu zaidi ya kuwahimiza kwamba waje wachukue ujuzi ili waweze kujiajiri au kuajiliwa. Shughuli hizi za bidhaa za ngozi, zamani niseme watu wengi sana walikuwa hawaoni kwamba zina ubora wa kutosha kulingana na vile ambavyo mawazo yalikuwa hayaelewi kwamba mamlaka hii ya ufundi stadi VETA ipo kwa ajili yao Watanzania. Na mwitikio wa fani mbalimbali kwa Watanzania walikuwa wanafikiri kwamba kujiunga na VETA ni ghali sana, yani gharama ni kubwa, kumbe si vinginevyo. Na gharama zake za kujiunga hawakuwa wanafahamu kwamba kwa mwanafunzi wa kutwa ni shilingi 60,000 na mwanafunzi wa boarding shilingi 120,000. Ndugu mtangazaji,
Tunaona bidhaa mbalimbali za ngozi ambazo mmezalisha kushirikiana na wanafunzi. Ungeweza kumuelezea mtazamaji wa Boss TV malighafi gani hasa mnaotumia, ni ngozi za aina gani, wanyama gani hasa hizi ngozi ambazo mnatumia? Lakini je, upatikanaji wa ngozi ukoje kwa nchi yetu ya Tanzania katika swala zima la uchumi wa viwanda?
Na ndio upatikanaji wa malighafi za utengenezaji wa bidhaa za ngozi hazina matatizo yoyote. Zinatumika ngozi za aina mbalimbali, kwamba kuna ngozi za ng'ombe, ngozi za mbuzi, lakini pia vile vile kuna material mengine ambayo sio ngozi, unaweza ukachanganya na ngozi ukapata bidhaa nzuri kama hapo unavyoona hapa mezani. Kuna material ambayo imetengenezwa imechanganywa na vitambaa vigumu pamoja na ngozi na kuongeza thamani kwamba iwe na nakshi au urembo ili iwe na muonekano mzuri kwa watumiaji. Lakini pia kwamba kwa upatikanaji wa material hizo hazina ugumu, kwa sababu sasa jinsi tunavyoendelea hapa katika nchi yetu kipo kiwanda kikubwa sana cha Kilimanjaro, ambapo hicho kiwanda kinawakilisha sana katika Afrika Mashariki, na vijana ambao wanajifunza katika fani hii ya bidhaa za ngozi katika vyuo vya VETA wanapata fursa ya kwenda kufanya field ya attachment kule viwandani kwa uhalisia halisi pamoja na viwanda vya bora, wanakwenda kufanya field pale. Kwa hiyo shughuli nzima za bidhaa hizi za ngozi zinakubalika na zinaonekana umuhimu wake hasa katika nchi hii. Kikubwa ni kuongeza jitihada za kuwajulisha Watanzania umuhimu wa kutumia mali za ndani, kwa sababu itapelekea uchumi wa nchi yetu kukua, kwa maana kwamba watakuwa wale watengenezaji watakuwa wengi, watanunua bidhaa hizo au mali ghafi, wakilipa vati, basi maanake serikali itapata kipato chake na itaendeleza kukua.
Teknolojia siku hadi siku zinabadilika katika swala zima la uzalishaji wa bidhaa kama hizi za ngozi. Je, kama VETA kwa mwalimu na wanafunzi mmejipanga vipi kujiandaa na mabadiliko ya sayansi na teknolojia?
Okay. Hili swala lilikuwa kila siku likizungumzwa na linafanyiwa ufafanuzi zaidi wa kupata mashine na vitendea kazi vya kisasa ili kuendana na teknolojia ambayo inakuja kwa kasi. Kikubwa ni kwamba katika upande wa mafunzo, mahala popote ambapo katika mamlaka ya ufundi stadi inajitahidi kuleta vifaa ambavyo vinaendana na teknolojia iliyopo, hususan katika upande wa fani mbalimbali, lakini pia kwa sababu ya hali ilivyo inakwenda kwa hatua kwa hatua ili kufikia fani zote kupata vifaa hivyo ili kuendana na teknolojia inayokuwa hivi. Sijui kuelezea kwamba hizi bidhaa za ngozi wakati sio za ngozi, hii inatokana tu na kutokuwa na uzalendo, lakini kwa jinsi mamlaka hii na watu tunaowafunza au wanaojifunza, kwa sababu tunawapa kuwaeleza kwamba ngozi iko hivi, ikiwa hivi sio ngozi, ikiwa hivi ni ngozi. Kwa mfano kama mimi akija mtu hapa kwenye meza hii nikitaka kumueleza kwamba hii ni ngozi, usiwe na wasiwasi nayo, huwa nakuwa namjaribishia au namuonyesha. Kwa mfano kama hivi, Hii pochi hapa. Sasa kwa hapa naweza nikaona ngozi haiungui kwa urahisi. Angalia, na tabia naweza nikawasha moto hivi na nikaweka namna hii. You see? Naona ngozi haiungui kirahisi. Unaona? Lakini ikiwa plastiki hiyo ina tabia ya kuungua kwa urahisi sana, inafinya. Lakini pia kulingana na elimu wanayoipata pale darasani, basi wanaendelea kufahamu hawa wenyewe ambao tunawafundisha. Hawa watakwenda kuwa mabalozi wa kuelimisha wale watumiaji. Kwa hiyo taratibu taratibu basi Watanzania wataelewa ngozi ni ipi na plastiki ni ipi. Na hata hivi sasa wanapokuja hapa tunawapa elimu hiyo na wao wanakwenda kuwa mabalozi, basi tutaibaini ngozi na kubaini isiyokuwa ngozi. Kwa hiyo kiujumla inakuwa namna hiyo.
Unaangalia Boss TV, uhakika.